Star wa muziki kutoka Tanzania Diamond ndiye msanii anayeongoza kwa kutazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwezi Juni, akifuatiwa na Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Harmonize. Hii ni kwa mujibu wa charts ya Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake Diamond wa Instagram ameshare listi hiyo huku akisindikiza na ujumbe huu ambao unasemeka hivi: Simba na wanawe, akaeka ka emoji kakucheka. Of course Chata Tanzania imeweza kutoa listi ya wasanii ama wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi mwezi Juni katika upande wa YouTube mwaka 2024, huku nafasi ya kwanza ikienda kwa Diamond akiwa na jumla ya watazamaji milioni 33.7, nafasi ya pili kwenda kwa Rayvanny milioni 23.1, nafasi ya tatu ikienda kwa Zuchu milioni 13.7, nafasi ya nne ikienda kwa Mbosso Khan milioni 11.6, nafasi ya tano ikienda kwa Harmonize milioni 11, nafasi ya sita ikienda kwa Jay Melody milioni 8.4, nafasi ya saba ikienda kwa Alikiba milioni 6.7, nafasi ya nane ikienda kwa Juma Jux milioni 6.6, nafasi ya tisa ikienda kwa Marioo milioni 4.8, and then nafasi ya 10 na ya mwisho ni Phina akiwa na watazamaji milioni 4.5. Sasa hiki ndo kitu ambacho kimepelekea Diamond kuweza kuandika Simba na wanaye, akimaanisha kwamba ukiangalia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, ya tano, wote hawa wote wamepitia mikononi mwake. Ndio maana Diamond ameamua kuweka Simba na wanaye. It's like kwamba yuko proud na kile ambacho Chart Tanzania kimeonyesha kwamba watu wote ambao wapo nafasi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano wote wamepitia mikononi mwake, na hii imekuwa ni kawaida kwa Diamond kuweza kuwa proud haswa kwa kusema kwamba Simba na wanaye. Kwa hiyo kwa hapa kitu ambacho nimekuletea ni kwamba Diamond kwa mara nyingine tena ameweza kuwaita Harmonize, Mbosso, Zuchu pamoja na Rayvanny ni watoto wake. Hii hapa ni Top Mastory, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada, I'm signing out. Bye bye.